Official countdown ya Amplifier kwa redio yako. Mawingu ndio haya, ishikilie clouds.
Oh yeah.
Kutokea 88.5 Dar es Salaam kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Naam.
Millard Ayo ndio huyu, mimi Frida Amani ndio yule pale, na Professor Vido Vidox yuko hapa pia kwa ajili ya page number 1.
Yeah.
Ndio.
Yes sir.
Chino Wanaman.
Oh yeah.
Chino bana, leo tuko naye, amefunguka mambo mengi mbalimbali na mojawapo ni issue ya ukuaji na trending ya muziki wa Singeli iliyoko sasa.
Okay.
Mm.
Na yeye ambaye tunamuona sasa hivi anavuka boda, ameenda South Africa, amefanya makolabo na nini,
Mm.
Yeah.
amerudi Bongo, mara amebadilisha mpira. Bwana leo asubuhi ameposti mpira mwingine.
Mm. Wa rangi ya orange ule au sio ndo ule nilikuwa nauona?
Ameitoa ile video.
Eh.
BMW fulani hivi inataka kufanana na ya Harmonize ambayo alinunua hivi karibuni.
Okay.
Nzuri lakini bonge ya gari na ni convertible, si ndio? Ambayo inafunga.
Yes, ndo zile zinafunguka juu nini.
Mchezo ni tafute hela. Mm.
Unaamini itakuwa ni ya kwake ile?
Yeah. Si Chino naona yani sio gari la nahisi ana magari expensive zaidi ya ile au?
Ana Range Rover, ana Jeep.
So I think yani naamini kwa 100% ni lake. Labda kama tu ameamua kupostia, I don't know. Kama sio lake sio sawa, lakini hainishtui kuona Chino ana magari makali.
Eti Chino, ili gari nalo vipi kwanza?
Hamna, sio gari mpya hizo bwana, hamna kaka. Sasa watu wanashtuka vipi? Kwani mimi nikipata watu wanashtuka vipi kabla ya video?
Wanasema sasa Chino ameongeza sasa ndinga sijui la 5 ili la 6.
Hamna bana, sio bwana.
Lakini ni gari yako.
Ni gari yangu lakini bado sijamalizana nayo. Nikimalizana nayo mtaiona nitaipost. Iko katikati kwenye mazungumzo.
Ina maana bado hujamalizia kulipa hela.
Bado sijamalizia.
Na ni sasa hivi kwenye parking pale linakuwa gari la ngapi?
Parking kwa sababu bado sijamalizana nao mkuu, pale ilikuja tu kusalimia au kuangalia ndugu zake. Wako wawili ndio na jipu na lenchi.
Wawili.
Sasa mimi ndo bado tunajitafuta kaka, bado tunapambana. Tunachokipata kidogo chetu ndo kama hichi, tunadondokea huku, tunapapenda, tunafurahia. Yes. Tuna kikubwa, hatuwezi kununua maferrari na Rolls Royce, bado hatujafikia level hizo.
Umemsikia
Yeah.
Mm.
eh? Ni gari yake lakini hajamalizia fedha. Akimalizia fedha ndio hivyo, ina maana atakuwa anainunua kidogo kidogo.
Yeah. Noma.
Sasa nikamuuliza kuhusiana na trending ya muziki wa Singeli ambayo ipo hivi sasa. Tunaona kuna blood mpya kabisa kwenye game na zimekuwa zinapata attention na watu wanazifuatilia kila siku.
Yeah.
Yeye vipi anauonaje muziki wa Singeli? Ni sehemu ambayo anaenda naye kukimbilia kufanya kama ambavyo alikimbilia kwenye mapiano na ikambeba.
Unajua watu wanapendaga kujipa moyo tu sometime, lakini Singeli ni mziki wetu na hujaanza kutrend leo, una trend hii ni mara ya tatu. Kama unakumbuka tangu enzi za hakuna ushemeji ya Manifongo, kama unakumbuka, na waga unakaa, lakini nafikiri kinachofanyaga kuna muda unapotea ni kukosa creativity. Unajua ukiona mziki wowote una shine kwa kiasi kikubwa duniani, na ni mziki ambao umekamilika. Sasa tukizungumzia Singeli ni mziki mzuri sana wa kwetu, lakini hatuna bado watu wenye weledi wa kuitengenezea biti ambazo zinakuwa ziko katika quality inayotakiwa. Unanielewa sasa? Yaani wanaofanya Singeli mtu ndo anaimbia. Sasa hatuwezi kusema kimkubwa au hatuwezi kusema da muziki ndio unakuja kupindua muziki fulani au unaweza kutupa mapinduzi katika nchi yetu ukiwa production yake tu ni production ambayo haina mipango mizuri. So kama tuna hasira na idea ni hii tunaiona kwamba kama tunaweza kupiga kukata kinanda cha Mzee Yusufu na likatengenezwa hit song na watu wanapenda, kwa nini tusicreate? Mzee Yusufu kwa nini alicreate akatengeneza huo muziki? Unanielewa? Akatengeneza hiyo audio. Kwa nini hawa waimba Singeli au maproducer Singeli wasiumize kichwa kutengeneza sound automatically, yani ambayo iko kwa ajili ya Singeli ambayo haijakopiwa popote? Nafikiri wakiweza kufanya huko wakati huu, Singeli inaweza kafanya mapinduzi makubwa zaidi ya hapa ambapo au ambapo imetokea siku zote. Maana waga una trend unapotea, una trend unapotea.
Umemsikia eh?
Yeah.
Na kolabo zake vipi ni South Africa? Nigeria hajachungulia kuona ya kwamba upande ule pia trend kama ambavyo wengine wamefanya. Naona Jux ameenda na wengine. Yeye ni SA tu au aina ya muziki ambao anafanya.
Kiukweli kilichobakia kwanza tu ni watu tuwasupport wasanii wao wote, yani wasitoe matabaka. Unajua katika darasani wanafunzi mnakuwa wote, ila kuna ambao wenye akili sana, kuna ambao wanapendwa na mwalimu, kuna ambao wanafanya hivi, lakini mwisho siku wote ni wanafunzi na wote wanalenga kupambania elimu ili kuja kusaidia familia zao baadaye. So mziki ni sawa sana darasa, hivyo hivyo tu.
Wanafunzi wako wengi, lakini wapo ambao wenye akili nyingi, ndio hao kaka zetu ambao umeona wako wanaongoza game, lakini wapo wengine ndio hao unaona kina Marioo, kina Mbosso, watu wana uwezo mkubwa pia wa kuimba kimuziki wa hapa Tanzania. Lakini ndo tuko na sisi hapa ambao ndo madansa sasa, lakini tumeingia kwenye muziki, lakini tuna favor vitu viwili, dancing na muziki, unanielewa sio? Kwa wote ni watu ambao wote ni watu wa aina moja ambao tunataka kusapotiwa na hawa wananchi wetu ambao ndo hawa hawa, unanielewa pia. Ukiangalia huko unakutana na brother Harmonize, naye unaona the way ambavyo anazidi kupambana na kufanya vitu vya tofauti, kuimba nyimbo za Kiingereza tupu na zinafanya vizuri, kushirikiana na Bichams. So mafanikio ni makubwa kwenye muziki kwa kiasi kikubwa, na watu wanapambania sana kuendelea kuheshimisha game, wanapambania sana kuendelea kupeperusha bendera, ili na sisi tusiwe tena kila siku watu wa kuangalia wenzetu, na sisi tunakuwa katika wenzetu, na sisi tupo pale. Na huu kwa udogo wangu, yeah.
Chino. Kwa kumaliza kabisa nikamchokoza.
Okay.
Eh.
Marioo anaalika watu.
Mm.
Japo anaalika watu wenye watoto.
Yeah.
Yeye vipi kashampa mwaliko au?
Kiukweli sio mwongo, sijapata mwaliko na hii taarifa ndo nazisikia kwako. Niko sijui kama kuna shughuli ya kesho.
Kitokea umealikwa utashiriki.
Tashiriki kaka, sasa nimealikwa tena kwa ndugu zangu nisiende. Lazima nitafika tena kwa wakati.
Umesikia?
Mm. Anaalika watu wenye watoto umesema.
Ndo nilivyoona so far au? Si shughuli ya mtoto.
Ni nzuri, si ye shughuli ya mtoto. Sasa unataka Chino akafanyaje jamani? Lakini waandishi wa habari, yaani mtu mnaheshimiana vizuri tu.
Lakini si familia wale walikuwa ni watu wa karibu nini?
Mm.
Japo sijui mimi nina Frida, mimi ninafanya party kweli usijue kweli.
Mm, yeah. Kweli Anko Amara uongo aende Anko namna gani?
Akamwimbie bana.
Kweli Anko Ama wazo zuri
Ankoama.
Kabisa.
namna gani bana?
Page 1.
Page 1.
Chino ameongea kitu kizuri kimoja kuhusiana na Singeli. I liked it. Tutafute a way ambayo yani uwe ndo mziki, yani I don't know sijui tunafanyaje, lakini uweze kukaa yani. Unaona kwa mfano na mapiano eh? Yani imeweza sijui ndo ikawa sound kama ya South Africa yote, yani sijui wakaezaje, lakini pia natamani Singeli iweze ikawa ina sound fulani ambao anyone anaweza akaifanya, yani ikitafuta ikitengenezeka vizuri ikawa inafanyika muda mrefu, I think inaweza ikawa feature muziki wa Tanzania international.
Kabisa.
Yeah. So hopefully hicho kitu alichokiongea maproducer wameingia jikoni hapo.
Kabisa kabisa. Na ukienda kwenye show nyingi za mikoani, show nyingi karibu mikoa yote ambayo nimewahi kutembea, akiwekwa msanii wa Singeli anaamsha vibaya mno.
Yeah.
Of course.
Zamani unaweza kuhisi Singeli ilikuwa inapendwa labda na watu wa Wazaramo huku au watu wa huku kule labda kuna mikoa hawezi kuipenda labda kama mkoa wa Arusha sijui hapa, lakini ikichapwa sasa hivi Singeli watu wanaamka nayo vizuri kabisa.
Mm. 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 Inawasha kinoma.
Okay.
Mm.
Ukienda Usukumani kule wanaamka nayo vibaya kabisa.
Mm.
So nafikiri ingefanyiwa kitu.
True. Jana tuko tumekaa mahali tunasikiliza Singeli pia tuna vibe nayo, tuko tunasema kama mbona kama biti moja hivi yani. Kama tunatamani tusikie biti yani, kwa hiyo ndo hicho hicho kitu kama Chino amekiongea hivi. So maybe ni kitu ambacho watu wanakizungumza na kinaweza kikafanyiwa kazi.
Na ikawa ni beat ya Singeli ambayo mtu anaweza akarap, anaweza akaimba, anaweza akafanya chochote anachotaka.
Mm. Mm.
Yaani akaifanyia Bongo Flava lakini sound yake original inakuwa ni Singeli.
I hope one day itakuwa hivyo.
Yeah.
Kabisa.
Basi sawa.
Haina noma.
Oh yeah.
Vidonga, tunakushukuru kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
Haina noma.
Hapa ni Mjengoni Clouds FM, rangi ni nyeupe na blue, tunakaa kaa watu na vichwa ni Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Mm. Mm.
Page number 2 coming up next.
Oh yeah.